Na mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, sisi tunazungumza michezo. So far ligi kuu ya NBC Premier League imetamatika, lakini pia Young Africans ndiye bingwa kwa mara nne mfululizo, lakini pia akitamatisha kwa kumfunga mtani wake na kuchukua ubingwa. Hapa leo niko na shabiki wa Young Africans, Big wa Young Africans kutoka katika tawi la Mbagala Maturubai, na sisi tutapiga naye story. Ana kipi cha kuzungumza kutokana na mechi ya jana? Bwana Big, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu, niambie. Unaona kitambo sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumepoteana Bigi. Bigi, mbona unacheka sana Bigi?
Nafurahi maisha nasababisha ni furahi. Sasa nisipofurahi nitafurahi lini?
Au sio? Kipi kinasababisha furaha?
Bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe ndugu yangu. Hawa Yanga hawa. Yanga hawa. Mimi najiuliza huyu ndugu yangu sio kumekuta nini mpaka kashabikia Simba. Yanga bwana ana faraja bwana. Yanga anakupa furaha muda wote. Wewe unaambiwa sisi tulikuwa tuna ugomvi na bodi ya ligi. Ushaelewa? Ule ugomvi wa bodi ya ligi Simba alivyoingilia tunaka makosa. Yaani kwa sisi kwa tamu yetu kana furukuta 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 furukuta. Ile kanajiuliza kwa nini tupeleke timu? Sio kama tunaogopa Simba, hapana. Ila sisi tulikuwa na ugomvi na bodi na kweli tumeionyesha kwamba sisi Yanga ni wakubwa. Watu tumegombania hii nchi uhuru. Wao kina nani watoto wadogo wamekuja juzi tu hapo. Na bado yule mwamba aloka pale juu tunamngoa yule.
Yupi huyo?
Huyo huyo anajiita rais.
Lakini uchaguzi mkuu bado ya.
Yaani huyo ndo tunamngoa, yani ndo pale anangoka. Yaani awe makini kabisa kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kutuharibia mpira wetu. Umeona? Mwisho wa picha mimi bonge la dada nimelichukua.
Aviola.
Aviola bonge la dada. Ai dada. Ai. Yanga bwana wewe.
Okay, jana mmefanikiwa kumfunga mtani Simba Sports Club goli 2, lakini pia nikiwa ni mara ya 5 mfululizo.
Mfululizo mara tano.
Mnaendeleza wabe hasa wapi palikuwa bora kiwanjani, lakini pia kwenye maandalizi nje pamoja na ndani ya uwanja.
Ndugu zetu sisi walipojichanganya wao walitaka kujifananisha yani kati ya wao na sisi. Umeelewa? Lakini sisi kifootball tupo juu zaidi. Mimi na imani kwanza tuliwakamanda kwa sababu sisi tuliamua kutia viungo wengi. Umeona? Pale tumetia viungo ambao kuna viungo wachezeshaji, viungo wakabaji. Maana tukamtia paka Mudasiri yake tukamwambia simama namba 10 kwanza hapo. Tuonyeshe show. Wakajisahau. Wakawa wanahangaika na Max pia zingine. Unajua Max ukiangalia katika uwanja alikuwa haonekani. Lakini Max ndo alosababisha yote yale mpaka Pacome akawa yuko wazi. Pacome Zozo. Mpaka Mafyonto, unajua Mafyonto?
Wakina nani hao?
Mafyonto unajua?
Wakina nani hao?
Ndio jina lao jipya ndo Mafyonto hao. Simba ndio Mafyonto sasa hivi mdogo wangu, uko wapi? Uko dunia wapi? Eh? Ana maneno, si unamwona nimekaa naye kakanzi.
Eti kweli babu una maneno?
Siwezi kuwa na maneno. Siwezi kuwa na maneno sababu Yesu anafurahia ushindi wake. Zamu yake sasa hivi sisi hatuna maneno.
Mpaka lini mtaendelea kupigwa hivi ikiwa ni mechi ya 5 mfululizo ya dabi mnakanyagwa?
Msimu wa mwisho huu, msimu ujao sisi lazima sisi tuwe mabingwa na sisi. Msimu wao huu wanatamba meno 30, wana 32, lakini msimu wao kutamba ndio huu umeshaisha tayari msimu wao.
Aonekane ajificha mpaka kwenye kamera.
Jana kulikuwa kuna
Ngoja bwana, aonekane kwenye kamera ndugu yangu, atie huruma.
watazamaji kama mnavyoweza kumuona shabiki wa Simba Sports Club anatia huruma.
Ah, kwani sionekane? Kwani nisionekane? Mimi naonekana kama kawaida tu.
Umemwona hapo? Hapo umemwona?
Wanamuona vizuri kabisa anatia huruma.
Bwana kiukweli asigongopee mtu.
Jana kulikuwa kuna bato wanasema hamwezi kuchukua ubingwa, walisema hamwezi kuchukua ubingwa mpaka mumkabe Elie Mpanzu.
Jamani.
Kwa hiyo jana kulikuwa kuna bato kati ya Elie Mpanzu lakini pia Pacome Zouzoua. Nani alikuwa na kiwango bora na performance bora katika mchezo wa jana?
Jamani, mbona mnaukosea mpira nyinyi? Hivi mbona mnakuwa adabu na mpira hamuna? Yaani kabisa kweli kabisa umfananishe Elie Mpanzu na MVP Pacome Zozo. Ukishasikia Pacome Zozo, huyo mtu hatari. Yaani yule mtu ana uwezo wa kuchukua mpira watu watatu akafinya, akazungusha, akadribble, akaondoka. Kwanza mimi nakwambia washukuru wale marefa walikuwa kwa makini. Angekuwa ndo marefa yetu hawa mchongo mchongo. Hawa marefa kile Daniel Gije sio kina nani hawa. Tena yule anajua mpira, sijui Kayoko. Baba, ile ya kwanza ile Pacome anajiongopea kama anaenda, kajigusa mwenyewe pap. Ile ilikuwa tuta ile. Ila marefa wale waliwaleta wao kiukweli tunajua kama waliwaleta wao.
Lakini refa alitafsiri kwamba amejidondosha kwenye box ameongoka.
Ehe, na ndio maana nimekwambiaje marefa ni akili timamu, umeelewa? Alichokifanya akampa Pacome kadi ya njano. Yaani wale wamewaleta wao, tambua hilo kwamba ni hao watuumize sisi. Lakini refa mwisho wa picha akaona sasa mimi hapa nawezaje kuwabeba hawa wakati naonyesha kabisa kwenye ukweli upo wazi. Akaamua mpaka kumaliza mpira dakika zijaisha. Yaani wale kwa makosa kosa wale tunapiga 3 4 wale. Mimi nakwambia wewe uweze ukavalisha Pacome na wewe mchezaji wao mwandazimu yule bwana wewe. Kwanza wao wenyewe hapa walipo saizi wanagombana huko, hawamtaki Mangungu. Mangungu aondoke.
Heshima.
Lakini umesikia Bigi? Simba imefika finali Confederation, hawakuzungumza kuhusiana na Murtaza Mangungu. Leo hii imekuja kufungwa kwenye dabi, ndo anazungumza Murtaza Mangungu. Murtaza Mangungu yeye ndo anacheza uwanjani.
Sasa wao ndo akili zao zinavyotuma, na afu na ukweli unabaki kuwa vipi? Mangungu lazima wamlaumu kwa sababu katika maisha yake tangia kaanza kucheza na Yanga anakandwa na timu haina mafanikio. Ushaelewa? Wewe leo hii tuongelee tu ukweli, tukisema tuzungumze kisoka. Mpaka sasa hivi wana kombe gani? Tukiwakuta na kombe lolote hata kama la miaka 5 nyuma jela.
Wana medali ya CAF Confederation Cup.
Medali. Medali hiyo ndo nini? Hata sisi tunayo. Medali kwani sisi hatuna? Tunayo. Sisi hapa tunachofurahia kwa kanda wao, tu sisi tunakanda. Na wasiposajili wakifanya masiala. Tulivyosema miaka, yani misimu 10 au miaka 10, baba sio masiala. Maana pale kuna vyuma na vishusha pale.
Licha ya performance bora, wanasema kitu kizuri hakikosi kasoro.
Ni kweli.
Young Africans imechukua ubingwa mwaka huu kwa miaka 4 mfululizo. Wapi warekebishe labda kuelekea pengine msimu ujao katika hasa kufanya vizuri kimataifa?
Sawa, mimi nafikiria pale kwanza tuna 10 ambayo imeondoka na bidi tulete 10. Kuna yule tunao wachezaji wazuri wengi.
Panzi kama nilivyosema mkamchukue.
Hapana bwana, sikiliza bwana, unanikosea heshima bwana. Mpanzu hata kama namchukua, umeelewa? Yule akija pale lazima kwanza tumkoshe na maji ya Jangwani. Pale kuna kiapo chetu. Wewe jiulizi hata chama sio kuonekana mbovu kwa kwao mzee. Angalia alivyokuja kwetu. Sisi wachezaji wetu tunafunga booster baba.
Lazima kapata.
Umeelewa? Wewe mwangalie Mudathir haya anachokifanya pale kati akiwa anazungusha, Mudathir anazunguka pale. Pale leo kasimama namba 10 juzi, umeona? Pale kuna 10 ipo pale. Mheshimiwa alivyo kama ile mechi tumecheza Zanzibar kama nakumbuka na wale watoto wananiliwa.
Yeah.
Kuna mamba alikaa naye kulia hapa. Fundi mmoja Dube yupo nje na yeye yuko mwisho pale. Yule pale sasa ndo anakuja kushika mbadala, lakini kumbuka tuna Jibril Sila. Sila pale tunaweka pale. Tukishaleta Sila pale tunaangalia. Nasikia na hata yule mtoto mwenyewe alikuwa anasema kwa gari na skari kama kurudi. Sasa unasemaje? Na pale kwa lazima tuchomoe hawa. Tunachukua mtu bwi, alafu tukija pale tunamkuza.
Baadhi ya wachezaji jana walivyokuwa wakifanyiwa interview baadhi na media, kwa mfano Clement Mzize amesema amemaliza mkataba, anasikilizia klabu kama wata analyze mkataba mpya, lakini pia Mudathir Yahya Abbas naye ameonekana akizungumza hivyo kwamba amemaliza mkataba. Tutarajie nini kutokana na baadhi ya wachezaji kumaliza mkataba pale Young Africans, lakini pia na wachezaji bora? Sio kwamba tu Yanga mnawatazama, lakini pia kuna baadhi ya vilabu vinawatazama vikihitaji saini yao.
Ni kweli unachokizungumza, hata sisi wenyewe, na ndio maana mpaka sasa hivi sisi wengi tumeamua kuchukua kadi na tumeamua wengine kulipia kadi zetu kwa sababu tuna nia kuwabakisha wachezaji kama wale. Ushaelewa? Wachezaji wale lazima wabaki kwa sababu leo ukija kumzungumzia kama Mudathir Yahya, Mudathir unamwacha hapa ndani, ukishamwacha unampata nani kama mchezaji kama Mudathir? Umeelewa? Huwezi kumpata mchezaji kama Mudathir Yahya. Sasa sisi tunachokifanya, umeelewa? Ile mechi ilivyoisha tule pale tajiri alivyopeleka lile kombe. Maana sisi sio kama wao mabwana wanaadiwa. Tutakugeni milioni 5, milioni 6 hapo hawapewi. Mapionto hawa.
Una ushahidi huo kama
Hawapewi. Sisi unaambiwa hii mechi kabla haijachezwa tangia majuzi wachezaji wanabunda wana begi lao la hela wanatembea nalo. Wameambiwa mmeliona ile begi. Mkinikandia mtu, mkinulia mtu, begi lenu. Chukueni ya hela. Basi watu kila kingia mazoezini wakifungua hivyo wanaona midola. Wanaona minoti. Pacome ndo hapa kaanza kuwapa mikono miwili. I swear Pacome huyo zoa zoa.
Jana wanasema Mpanzu hajaonekana kabisa. Ile backline ya Young Africans ilikuwa bora sana.
Muulize baba Mpanzu alionekana?
Au ni kiwango?
yaani shuti alipiga kwa mambo hajaiona wewe.
Nani? Mpanzu
Au bisho msala.
moja anahesabu.
Sasa sio hujamuona, hujamuona.
Sasa mimi namhesabia, subiria, mimi namhesabia.
Sasa hujamuona.
Atulia, asipate shida. Mimi namhesabia. Israel Patrick Mwenda. Mpanzu alilamba nyasi.
Ah, sio kweli.
Wewe sio kweli nini?
Sio kweli. Maana hujamuona wewe.
Sio kweli. Achilia huyo ngoma, achana naye ngoma.
Huyo alikuwa ngoma, alikuwa ngoma.
Ngoma wewe unaizungumzia ngoma na Pacome.
Yule mtu mwingine bwana wewe. Mtu
Ngoma yani Pacome hajamlaza nyasi ngoma peke yake.
na nani sema
Mpaka Shabalala kasahau.
sababu fadhali. Ah, wewe unataja mtu mchezaji bora wewe.
Haya, mimi naongea uongo. Pacome amekuja kuchukua mpira chini kwa Shabalala huku. Kaanza na Shabalala, kafinya Shabalala, akaja huyo ngoma yake yenyewe kafinya, akaja yule mtoto wao namuita Haua. Haua. Maana jina lake naye gumu Haua.
Top scorer.
Si bana maana bahati tu zile bana wewe bana wewe yule mchezaji.
Ah, sasa ukubali. Bahati kwa
Wewe unafikiri na Stefano Aziz kama ingekuwa hajaondoka ingekuwa naniliu.
Ni bahati au ni quality?
Zile zalizali tu baba, hamna timu mle.
kuipata.
Na mimi nakuahidi hawa wanaita dharau. Unaona dharau hizi? Ndio sisi tunafika mtaani mtu tunakuwa na hasira, tunaambiaga kabisa tubomoe. Tuwabomoe hawa watu. Umeelewa? Dharau. Sisi.